Mstari wa 3 hata wa 11. Waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi mlango wa 6 mstari wa 3 hata wa 11. Kwa msaada wa Bwana inasoma. Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo tulibatizwa katika mauti yake? Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende kwa upya kwa uzima. Kwa maana kama mlivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika mtaunganika katika mfano wa kufufuka kwake. Mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena. Kwa kuwa yeye aliyekufa amehesabiwa haki mbali na dhambi. Lakini tukiwa tulikufa pamoja na Kristo, twaamini ya kuwa tutaishi pamoja naye, tukijua ya kuwa Kristo akiisha kufufuka katika wafu hafi tena, wala mauti haimtawali tena. Maana kwa kule kufa kwake aliifia dhambi mara moja tu, lakini kwa kule kuishi kwake alimuishia Mungu. Vivyo hivyo ninyi nanyi jihesabuni kuwa wafu kwa dhambi na walio hai kwa Mungu katika Yesu Kristo. Amina.
Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa tunapolisikia neno lake. Amen. Tuombe. Mungu mtakatifu, Baba Mwenyezi, tunakushukuru kwa neema yako ya kutupa mwaka mpya. Asante kwa Jumapili hii ya pili katika mwaka huu sasa tunapotazama wema na ukuu wako uliotulinda na kututendea makuu katika mwaka uliopita na kutuingiza katika mwaka huu kwa neema yako tu. Najikabidhi mikononi mwako, katutangulie sisi na wote wanaotuzunguka, familia zetu, kazi zetu, biashara zetu, na yote tuyatendayo yakapate kibali mbele zako. Kipekee tunakualika sasa uzungumze nasi kwa neno lako la uzima. Neno hili lituongoze katika njia ifaayo, ili tukuone wewe katika mwaka huu ukitubariki. Baada ya kutubariki, nasi tukawe na sehemu katika kuurithi uzima katika Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Neno la Mungu siku ya leo ni lile somo la mwaka, neno letu la dayosisi lililopitishwa na Baraza la Wachungaji pamoja na Halmashauri Kuu kutuongoza katika mwaka huu, kutoka kitabu cha Ayubu mlango wa 22 mstari ule wa 21. Ayubu 22 mstari wa 21. Nasoma somo hili katika jina la Bwana. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Amen. Na tukae. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Kwa tumeanza kujifunza neno hili, niombe pia tuanze kujifunza kila mmoja katika familia, katika vikundi vya kwaya, katika michezo, mahali popote tulipo, tuliseme neno hili ili likae katika vichwa vyetu. Labda tuliseme pamoja, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Naomba tuseme pamoja, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Ndugu zangu, katika siku hii ambayo pia ni siku inayoitwa ya kukumbuka ubatizo wetu, mahali pa kukumbuka ubatizo, na ndio maana ile Injili ya Marko kama ilivyosoma ule mlango wa kwanza inatukumbusha habari za Yesu Kristo alipobatizwa, na ile sauti ilivyokuja kutoka mbinguni ikasema, wewe ndiwe mwanangu mpendwa ninayependezwa nawe, wewe. Na sauti hii ya Mungu ilishatoka mara mbili. Hapa ni mara ya kwanza akimwambia wewe ni mwanangu mpendwa katika ubatizo. Lakini siku ile Yesu alipobadilika sura pale mlimani akiwa na wale wanafunzi wake, akatokea Musa na Eliya, sauti ile ilitokea tena. Lakini wakati ule Mungu aliibadilisha, hakumwambia Yesu wewe ndiwe mwanangu mpendwa, bali aliwaambia wale wanaomzunguka akamwambia, huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikieni yeye. Maana yake anawaambia wale waliozunguka wanafunzi wake kwamba sasa huyu ndiye mwanangu mpendwa. Lakini hapa anamweka kumuingiza kazi kwamba wewe ndiwe mwanangu mpendwa hapa mwanzo. Na tutaisikia tunavyoendelea katika mwaka huu, somo lile litasomwa pia katika miezi ile inayofuata. Yesu anapobadilika sura pale mlimani, wanaita transfiguration, anabadilika sura ikang'arang'ara ikameremeta, na Mungu akamwambia wewe ndio mwanangu mpendwa ninayependezwa nawe, kwa sababu sasa nakutuma ukaufikie msalaba, ukamwage damu yako kwa ajili ya hawa watu wangu. Na hakika kupendezwa na Mungu, kumbe kuna hata magumu hayo. Mungu anapopendezwa nawe, msharika wa Makorora, hapendezwi nawe kwa ajili ya furaha tu, Lakini kuna mengine magumu ambayo unaweza ukakutana naye. Sasa usije ukasema labda Mungu amechoka kupendezwa nami au Mungu amekata tamaa. Hapana, anapendezwa nawe katika maisha hayo, katika magumu, katika majukumu mbalimbali anayokupa wewe kama mshirika wa kanisa lake. Lakini ndio maana katika somo hili Marko anapodhihirisha kwamba sasa Mungu anamtamka kwamba wewe ni wa mwanangu mpendwa, anamwandaa sasa abebe huo msalaba, avumilie hayo atakayokutana nayo mpaka kufikia pale msalabani Golgotha. Somo hili ambalo tunapewa katika mwaka huu, ambalo linafungua milango ya kuijua hiyo kweli yote katika Biblia katika mwaka huu katika dayosisi yetu, ni somo kubwa sana. Na tuagiza mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Ukisoma huu mlango kuanzia mwanzo utaona ni kama wale marafiki wa huyu Ayubu wanamwambia, wakina Elifazi wanamwambia mambo magumu magumu sana. Baadaye walikuja wakamwambia kwamba haya unayokutana nayo magumu haya ni kwa sababu Mungu wako amekuacha. Lakini baadaye walimwambia kwamba hapana, uendelee kumshika huyo Mungu wako, usimwache, maana kwa kumshika yeye mema yatakujia. Na ndivyo ninavyowaasa sasa washarika wote mkasome kitabu cha Ayubu ule mlango wa 22 mzima, mkausome kwa uaminifu kabisa. Ayubu 22 mlango mzima, utapata ile picha vizuri ambayo tunaizungumza katika somo hili. Sijui washarika watasoma au tunasema tu. Mtasoma basi, maana nakutana mchungaji mmoja aliwaambia washarika wake wakasome Biblia, wakasome Injili ya Marko mlango wa 17 mstari wa kwanza mpaka wa 10, alafu wakaenda. Sasa Jumapili inayofuata akauliza, jamani washarika waliosoma Injili ya Marko mlango wa 17 mstari wa kwanza mpaka wa 10 wanyoshe mikono. Karibu nusu ya kanisa lote walinyoosha mikono. Mchungaji kidogo azimie pale, maana Injili ya Marko inaishia mlango wa 16. Haina mlango wa 17, lakini washarika waaminifu walisoma. Nusu ya kanisa walinyoosha mikono. Sisi huo mlango tumeusoma, mmeusoma mmeupata wapi? Maana injili hiyo inaishia mlango wa 16. Ndio maana nasisitiza jamani, mkasome mlango wa 22. Huu upo mlango wa 22. Wote anza mwanzo mpaka mwisho. Ndio maana sitaki kueleza ili habari za Elifazi sana, alivyokuwa analeta wazo hili kwa huyu Ayubu. Lakini tuingie moja kwa moja katika somo lenyewe kwamba limegawanyika katika sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza ni ile sehemu wanasema mjue sana Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ujue kuna kumjua Mungu juu juu, ndugu zangu. Na ndio maana anasema mjue sana Mungu. Unaweza ukamjua kwa kubahatisha bahatisha tu, lakini ukimjua Mungu sana utaona tofauti. Utaona tofauti katika maisha. Katika nyakati hizi watu wengi wako wababaishaji wengi ambao hawamjui Mungu vizuri. Na kwa kuwa watu hawamjui Mungu vizuri, kuna walimu wa uongo wanaopita wanawababaisha watu wengi, na tumeona watu wengi wamevutwa vutwa na mafundisho ya uongo kwa sababu ya wao wenyewe hawamjui Mungu. Hawamjui Mungu sawa sawa. Jana nikashangaa sana hizi clip zinazotumwa kwenye WhatsApp hizi, nikaona mtu mmoja ametokea tena Mwafrika anayejiita Yesu. Ni Yesu kabisa. Amefuga vindevu ndevu vyake vichache, ana ndevu. Ni Yesu tena anaongea Kiswahili. Jamani, Yesu Mswahili kabisa. Yaani Yesu wa Kiswahili. Tena anapita amevaa likanzu likubwa, anasema mimi ndiyo huyo Yesu mwana wa Mungu. Halafu nikaona kuna watu wamejipanga huku, kuna watu nitarusha ile WhatsApp kwa mchungaji, nitairusha ili warushie washarika wangu wote wa Makorora waone yule Yesu wa Kiafrika. Utaona. Nilirushiwa WhatsApp ile na mke wangu alinirushia, aliipata kwenye magrupu.
Kwa hiyo nikaona nikashangaa mambo haya sana. Anajiita Yesu. Ana wanafunzi upande huu sita na upande huu sita. Na anapita pale katikati amevaa joho kubwa. Jamani, ni Yesu mwana wa Mungu wa Kisambaa ametujia. Mambo yanatisha ujue. Yanatisha siku hizi. Mpaka Yesu akisema shingoni shafombe, mimi ndio Yesu. Hey, unampata wapi huyo? Tunapata wapi? Dunia inakwenda wapi? Mafundisho yamezidi. Ndio maana tunaambiwa katika somo hili mjue sana Mungu, maana bila kumjua sana Mungu tutayumbishwa sana ndugu zangu. Utakutana na Yesu kabisa mhaya Chimola Moitu. Yaani ni mhaya kabisa eti ni Yesu. Yesu. Na kuna mama mmoja kwenye ile clip mtaipata, maana kwa kuwa namrushia mchungaji mtaipata wote hapa, itarushwa kwenye magrupu, wale walioipata wataona. Kuna mama mmoja anashuhudia, anasema hakika huyu ni Yesu kabisa, maana anatusaidia mambo mengi sana. Mambo yanayotisha sana. Anatusaidia kitu gani? Halafu nikashangaa ameshika Biblia mpaka Agano Jipya, ambapo kwenye Agano Jipya kuna Yesu. Sasa Yesu sijui tunamuingiza ingizaje humo, maana kwenye Agano Jipya kuna Yesu. Mambo ya kutisha. Ndio maana mwaka huu tunakumbushwa somo hili, mjue sana Mungu, maana tunapotoshwa sana. Dunia imefika pabaya. Tunahitaji kumjua sana Mungu. Na pale kwenye chuo chenu cha Koteti tunaanzisha darasa la elimu ya Kikristo ambalo litakuwa darasa endelevu, makundi makundi ya washarika, walimu wa mitaa, wainjilisti na watu wengine waje wajifunze habari hizi kwa ajili ya jinsi ya kuwafundisha hata watoto wetu hawa ili kumjua Yesu. Maana sasa mambo haya yanakuja mambo magumu zaidi. Pale nyuma tulisikia habari ya manabii tu, tumenyamaza. Tukasikia mitume, tumenyamaza. Sasa amekuja Yesu. Mambo magumu sana. Si tulipata, nafikiri kuna ule wakati tulisikia habari za Mungu pia, yule aliyejitambulisha kule Zimbabwe kwamba yeye ni Mungu, ni Mungu kabisa, yeye ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mambo yanaingiza katika shida. Lakini ukiangalia tunasumbuliwa na maadui watatu katika ulimwengu huu, katika nchi yetu maadui watatu wanatusumbua. Na maadui hawa watatu, Mwalimu Nyerere alisema wakati ule kwamba tunasumbuliwa na umaskini, ujinga na maradhi. Hayo mambo matatu hayo yanatusumbua. Ndio maana tunaamini amini tu. Mtu mimi akinijia na kuniambia kwamba yeye ni Yesu, kama nina fimbo jirani ninaweza kumcharaza viboko. Naweza kumcharaza viboko. Kwa kuwa mimi ninajiamini na akili timamu katika jambo hilo. Namfahamu Yesu, sio huyu. Lakini kuna watu wengine kwa sababu ya ujinga ujinga huwa watafuata. Watafuata. Ndio maana umaskini, ujinga na maradhi vinatusumbua hata nyakati hizi. Na tena hawa watu hawa wanacheza katika umaskini wetu, maana wametujia na maji, wametujia na chumvi, wametujia na mafuta ya upako, wakikwambia ukianywa haya maji ya upako umepata utajiri. Na kwa sababu watu ni maskini na wanapenda utajiri, watu wanafanya mambo yao. Tulisikia mwaka jana wale waliokanyaga mafuta kule Moshi, walikanyaga mafuta, wengine wakafa. Wakafa. Lakini bado yule anayekanyagisha watu mafuta hata akija hapa Tanga si watu wataenda. Hivi ameshawahi kuja? Amekuja na watu walioenda wanyoshe mikono. Kwenda kudanganywa danganywa tu, kwenda kudanganywa. Maji ile chupa inauzwa 500, lakini mtu yuko tayari kuinunua chupa ile kwa shilingi hata 10,000. Na wametajirika wale watu, maana wanatumia hata helikopta sasa hivi, wana utajiri wa hali ya juu kwa sababu wametanga. Wanatumia ujinga na umaskini, lakini mahali pengine wametumia huo ujinga na maradhi kwa kuhakikishia watu kwamba ukishalamba hii chumvi ya upako tayari magonjwa yako yote yameondoka. Mambo haya yanatuingiza katika shida, ndugu zangu. Wenzetu wametajirika sana. Ndio maana tunakuja na somo hili sasa katika mwaka huu, tusimjue Mungu kwa kubahatisha bahatisha, na tutakuwa na semina nyingi katika sharika zetu, tofauti kidogo na hizi semina mbalimbali zilizokuwa zinaendelea.
Semina za kujifunza kweli kweli, kufundisha watu neno la Mungu ili wamjue sana Mungu. Neno la Mungu linatuambia mjue sana Mungu. Na hiyo sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili anasema ukishamjua Mungu sana ni ili uwe na amani. Ili uwe na amani. Maana yake amani ya kweli inapatikana kwa huyu Mungu tu. Hakuna amani ya kweli mahali popote utakapoipata, utaipata kwa huyu Mungu. Na huyu Mungu utatembea naye katika maisha yako mazima, maana wewe una amani katika maisha yako. Na ile sehemu ya mwisho unasema ndivyo mema yatakavyokujia. Mema yataijia nchi hii, mema yatalijia kanisa hili, mema yataijia dayosisi yetu, mema yataijia familia yako, mema yatakujia katika biashara yako, mema yatakujia katika kazi yako unayoifanya, kama ukimjua sana huyu Mungu, bila kupoteza wakati wa kuhangaika na hawa wasiomfahamu. Tena nyakati hizi tukimjua sana Mungu tutatunza hata uumbaji wake, ndugu zangu, maana mema yanatujia kwa kumjua huyu Mungu na kutunza uumbaji wake. Angalia siku hizi hata mvua zinapatikana kwa shida, mahali pengine zikipatikana zinapatikana mafuriko mabaya, kwa sababu watu wameharibu uumbaji wa Mungu. Tumecheza na uumbaji wa Mungu, kukata miti ovyo, kutupa mifuko ya plastiki. Nchi yetu walipiga marufuku, nimeanza kuiona michache michache, lakini tunasihi watu waachane na mifuko ya plastiki, maana imeharibu sana, imeharibu sana uumbaji wa Mungu. Na wataalamu wa mambo hayo ya mwendo wa dunia wamepiga mahesabu wakasema mpaka sasa kwa mwaka mmoja zinamwagwa tani milioni 78 baharini kwa mwaka mmoja za plastiki, vitu vitu hivi vya plastiki, tani milioni 78 ni nyingi sana, na hizo zinakwenda zinazama mpaka kule chini kwenye bahari kule. Lakini maana yake ni kwamba kwa siku moja, kwa dakika moja, kwa kila dakika moja, roli moja la mifuko ya hii plastiki inatupwa baharini kwa dakika moja. Kwa tangu tuanze ibada mpaka sasa sijui dakika 120 au dakika ngapi. Sasa hesabu ni maroli mangapi ambayo yameshamwagwa huko. Na wanapiga mahesabu wanasema utakapofika mwaka 2030 itakuwa ni maroli mawili kwa kila dakika yanamwagwa. Na itakapofika mwaka 2050 itakuwa ni maroli 4 kwa dakika, kama tusipochukua tahadhari wakati huu wa kuzuia mambo haya. Na wanasema itakapofika mwaka 250 vipande pande vya plastiki vitakuwa vingi baharini kuliko samaki. Sasa watu wa Tanga wanaokula samaki sijui tutaishije huko. Kama vipande vya hivi vipande vipande vya plastiki ndio vitakuwa vingi baharini kuliko samaki, maana yake kwenye miaka mingi huko ijayo watu watasimuliwa tu kwamba kuna kiumbe anaitwa samaki alikuwa anaishi, watapotea. Ndio maana neno hili linaturudisha kwamba ndivyo mema yatakavyokujia. Ukimjua sana Mungu, mema yatakujia. Ndugu zangu, mambo haya ni hatari. Sisi tuendelee kumjua Mungu, na ndio maana tumekuja na ujumbe huu katika darasa yetu, kukataa mifuko ya plastiki hii, kuzuia matumizi hayo ya vifungashio vya plastiki ili kuendelea kutunza uumbaji, kuzuia ukataji wa miti na kutunza mazingira, lakini kuingia kazini zaidi katika kupanda miti katika maeneo mbalimbali, kutokufanya shughuli zozote za maendeleo katika vyanzo vya maji. Hili ni jambo kubwa. Ndivyo mema yatakavyotujia. Ni lazima tubadilike ili tuzivune baraka. Ndugu zangu, Mungu atujalie na Kutupa neema yake katika mwaka mpya huu, tukijua kwamba baraka zinatoka kwa Mungu tu. Baraka zinatoka kwake Mungu. Tukimjua sana hatutayumbishwa kama tulivyosema, na wale wanaotupa maji ya upako, chumvi ya upako, mafuta ya upako, leso za upako. Kuna vitu vingi siku hizi vimeingia. Nikamwona mama mmoja, yeye ameshika chumvi huko kwenye shamba lake kule milimani Usambara Lushoto, anamwaga kwenye shamba lake. Ameagizwa na yule nabii wake kwamba unamwaga katika pembe hii ya shamba. Yaani utafikiri ni mganga wa kienyeji. Unamwaga na pale, unamwaga pale. Wenzake wanamwaga mbolea katika mashamba yao, yeye anamwaga hiyo chumvi chache ya upako katika shamba lake. Nakutana na mwingine pale Arusha, anaingia dukani kwake. Nafika dukani pale nakutana na maji, na yakwepa maji, kumbe ameambiwa amwage maji katika duka lake ili kuwavuta wateja. Biashara za siku hizi si kwa kumwaga maji haya. Ili kupata wateja, tangaza biashara yako. Tuna redio zetu, tuna magazeti yetu, tangaza redio, tangaza biashara yako ili upate wateja wengi. Si kwa hayo mambo ambayo tunaelekezwa yasiyo ya kitaalamu, yasiyo na utafiti. Tena mpaka waganga wa kienyeji wanatangaza biashara zao ambazo hazina utafiti. Nilikuta mganga mmoja wa kienyeji ameweka bango lake, anauza dawa za watu, wanauziwa dawa ya kumpenda mke wako. Ili kumpenda mke wako kuna dawa eti anauza. Na unakuta hapo wanaume wengi wamesimama hapo eti anunue dawa ya kumpenda mke wake. Ya kazi gani dawa hiyo? Dawa. Na wakina mama kuna dawa wanauziwa eti dawa ya kumpenda mume. Unahitaji dawa. Unahitaji kumjua Yesu tu. Watu wameingia katika shida. Wengine wameambiwa, yule muombaji, tunakumbuka hapo Disemba, yule muombaji yule alikuwa amealika watu kule Dar es Salaam, anawaombea kwamba ili mume wako azidishe upendo kwako, sasa ninakuagiza uniletee hapo akiwa amelala kabisa, na uwe ni muda wa huko saa 7 usiku amelala fofofo, unachukua hapo ndevu unazinyoa kidogo unaniletea. Sasa na mimi saa 7 kwa kweli wakati mwingine niko macho, basi kaka anakuja kwa ajili, kumbe anataka mafanikio huko. Ananyoa ndevu hapo kidogo. Na mwingine akamwambia ukishamaliza ndevu unachukua na hapo kwenye nywele za utosini na hapo unakata hapo kidogo. Sasa sijui wanaume hao ni huyo ni mwanaume wa kukoroma kweli. Eti mpaka unyolewe vyote hivyo usikii. Halafu unachukua ukucha mmoja wa mguu wa kushoto hapo, kile kidole kidogo unachukua na anakwenda kuombea katika jina la Yesu ili watu wapate mafanikio. Tunakwenda wapi ndugu zangu katika nyakati hizi? Lakini kama nilivyosema, kwa sababu watu wanachanganya na ule ujinga ule na umaskini, watu wanafuata mambo haya. Neno la Mungu linatuelekeza kwamba amani katika nyumba, furaha katika nyumba inapatikana kwa Yesu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Sio katika hayo, inapatikana katika Yesu peke yake. Ndio maana mwaka huu tunakuja na ujumbe huu, mjue sana Mungu ili uwe na amani, na ndipo mema yatakapokujia. Na mimi nawaombea mema washarika wangu wa Makorora. Bwana akajalie mema mengi katika mwaka huu. Kama ulikuwa unafanya biashara yako mwaka uliopita haikuleta matunda mazuri sana, mwaka huu uwe wa kubarikiwa, biashara iwe kubwa kabisa katika jina la Yesu. Kama magonjwa masumbufu sumbufu yalikuwa yanakusumbua katika mwaka uliopita, sasa katika kumjua Mungu wetu katika mwaka huu, hayo yote yakafunguke, Bwana akatushindie. Na yale yote unayoyaomba, yale unayoyaomba. Vijana wa kiume wale ambao hawajaoa wanaomba kupata wachumba mwaka huu, vijana wa kiume wakapate wachumba na kuoa katika mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mabinti zangu, mabinti wale ambao bado hawajapata wachumba, sasa mwaka wa kufunguliwa ni mwaka huu, wakapate wachumba na kufunga ndoa zao. Yale yote tunayoyafikiri Mungu atupe ni mwaka huu tukayapokea, lakini kumjua sana Mungu ili tupate amani mioyoni mwetu, na ndivyo tutakavyofanikiwa. Na Bwana alibariki neno lake. Amen. Naomba tusimame na kushukuru Mungu wetu. Tunakushukuru.
Shukuru kwa neema yako, kwa upendo wako, kwa kutupa mwaka mpya, na kipekee siku hii tunapokumbushwa ubatizo wetu kupitia Yesu Kristo alipobatizwa. Endelea kutukumbusha ahadi ya ubatizo wetu kwamba sisi ni Wakristo, lakini sana sana tukujue wewe ipasavyo, tusiumbishwe na mafundisho ya dunia hii. Endelee kutujalia neema yako, tukazivune baraka zako, maana baraka za kweli zinapatikana katika kukujua wewe. Ndipo tutabarikiwa katika mashamba yetu, katika biashara zetu, katika kazi zetu, katika mifugo yetu. Ndipo watoto wetu wanaosoma katika shule na vyuo watakapobarikiwa, kwa kuwa tunakujua sana Mungu. Tupe neema ya kuendelea kukujua wewe, maana wewe umesema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Katika kukujua wewe tunapata maarifa mengi hata ya kubadilisha ulimwengu huu. Katutangulie kwa neema yako, tuone wema na ukuu wako. Tufungulie mwaka huu na baraka zako za kimbingu ziandamane nasi. Jina lako litukuzwe Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Nitakwenda kuihubiri Injili, nimebeba chapa zake Kristo. Kazi yangu ni kutangaza sifa zake kwa mataifa. Nitakwenda kuihubiri Injili, nimebeba chapa zake Kristo. Kazi yangu ni kutangaza